Habari zenu, nataka nichukue fursa hii ni wasalimu wote mnaofuata Dr. Wilson Swahili Channel na mataifa mbalimbali ambao mnafuata channel hii. Mungu awabariki, Mungu awape neema na Bwana awajalie yote mlio nayo mnayoyataka. Naomba Mungu awawezeshe kuyapata. Poleni sana kwa channel hii. Ninachukua muda kusema na nyinyi katika lugha ya Kiswahili hapa, sababu nimekuwa na mambo mengi na nimekuwa na safari za hapa na pale. Hivi sasa hata natoa hii video nikiongea nikiwa Lagos, Nigeria, na nimekuja hapa kwa kusudi hili hili tu la kufanya kazi na kusaidia watu. Watu nichukua niwasaidie kazi katika maboma zao, niwasaidie kazi katika makampuni zao, niwasaidie kazi katika maofisi zao na katika biashara zao. Na hivyo basi kusafiri kwangu ni hapa na pale, hapa na pale, na ndio maana unaona kuna wakati nakosa hata kuweka video kwa muda katika channel hizi. Mungu lakini amewapa neema, na washukuru nyote mnaofuata Dr. Wilson Swahili Channel na wale ambao mnaangalia TikTok pia. Mungu awabariki na channel zangu zingine. Video hii naiweka hapa kwa kusudi la watu ambao wananitafuta. Jambo la kwanza, wale mnaonitafuta ili niwasaidie wapenzi wenu kutengana, ama watu wawili ambao hungependa waendelee pamoja ili kuwatenganisha. Nimeweka mafundisho ya video katika jambo hilo. Pia kwa wale ambao mnafuata mambo ya upendo, mambo ya love, relationship, wapenzi wenu mna mahitaji ya kuwapata au mahitaji ya kujiondolea mashaka na matatizo ambayo yanawapata kutokana na mambo yale, nimeweka hayo mafundisho yote katika video hizi. Unapotazama hizi video alafu baadaye unakuja unaelewa kwamba unafanya hilo jambo na haliwezi fanyika, alafu sasa unanifuata ili mimi nikusaidia kufanya. Mtu wa Mungu, nataka uelewe kwamba utakuwa unanipatia kazi, na ukinipatia kazi usiwe na ugumu wa kulipia, kwa sababu utakuwa umenipa kazi. Ninapoweka mafundisho haya katika mitandao hizi, ninaweka ili uelewe, upate fahamu, utumie mwenyewe bila kulipia nduru yoyote. Na ikiwa utanilipa ama utanitumia chochote, nitashukuru kwa sababu itakuwa ni hiari ya moyo wako. Kuna wengi wanafanya hivyo, wengi wanatuma sadaka, wananiambia asante mtu wa Mungu, nilifuata video fulani kafaulu, fanya jambo fulani kafaulu, asante, akaunti yako ni ipi, namba yako ya M-Pesa ni gani? Basi hivyo wananitumia wenyewe za hiari. Lakini ukiniita na kuniambia nataka unifanyie hivi na hivi, elewa mtu wa Mungu kwamba hiyo ndiyo kazi unanipa. Hivyo nitakutajia gharama alafu utalipia. Mungu atakubariki. Kwa hii video nitazungumzia wale watu wa madeni tena. Nimeshaweka video ambazo zinazungumzia vile unatakana kufanya madeni. Lakini kuna madeni sugu ambazo zina mizigo mizito, zina mambo mengi, na kuna watu wengi ambao wengine wamelipia na wengine bado wanatafuta, na wengine wanataka hizi kazi fanyike. Wengine wanafikiria wakilipa tu hivi kazi inafanyika saa hiyo. Kuna vitu vingi ambao ni materials zinazotafutwa ili kutengeneza nafasi na aina ya kazi ambayo inatakana kufanywa ili kutolea mtu ile kazi yake iweze kufaulu. Kuna mambo matatu ambayo nitaweka kwa hii video kuhusu masuala ya kuondoa madeni kwa maisha yako. Jambo la kwanza, kuna kazi ya kiroho ambayo tunafanya ya kuweka nguvu katika maisha yako ya kifedha ili kwamba wewe mwenyewe uweze kulipa lile deni litoke. Sasa hiyo itakuhitaji kama una biashara ambao unafanya mwenyewe, una biashara unafanya mwenyewe kwa ground, ama umeajiriwa, kuna mahali unapata mapato yako na unataka Mungu akusaidie, madeni yameongezeka, yamekuwa mengi, na sasa unashindwa utafanya nini? Either ni deni moja kubwa au ni deni madogo madogo mengi. Itakubidi uelewe kwamba jambo hili kama litafanyika upande huu ukichagua uweze kusaidiwa kupata nguvu ya kifedha ya kukusaidia kulipa mwenyewe, basi lazima uwe na kitu unafanya katika ground wewe mwenyewe kama biashara. Maandiko yanasema nitabariki kazi ya mikono yako. Kwa hivyo uelewe kwamba utabarikiwa kulingana uwezo unaofanya katika ardhi, Mikono yako. Sisi nitakuja ndani kwa kazi ya kiroho kukusaidia, kazi ya kiroho itakaowezesha biashara yako ama uwezo wako wa fedha uweze kuongezeka kwa wingi na kuondoa vikwazo ambavyo vinadumisha fedha yako ili upate nguvu kwa haraka ya kulipia madeni. Hiyo ni njia moja ya kutoka. Njia ya pili ni kwamba akaunti yako itapatikana imelipwa yote, deni limelipwa na hutajua limelipwa namna gani. Sasa mimi nitakusaidia ni kuambia kwamba hii ni kazi ya kiroho na hayo yatafanyika kwa sababu ya kitu ambacho tunaita miujiza. Kama kuna mwanadamu anaweza kuambia kwamba ana uwezo wa kufundisha miujiza, basi atashangaza huyo. Kwa sababu laini ile ya kwanza tunakusaidia kazi fulani ya kiroho inayowezesha kazi yako iweze kuleta mapato mengi ya kifedha ili uweze kulipia. Elisha akamwambia yule mwanamke, nenda kakope vyombo vitupu, alafu kajaze yale mafuta kidogo uliyo nayo, ukamwage na vikijaa, uza ukalipe madeni ambayo uliachiwa na mumeo, na yale itabaki uishi kwa hiyo. Hiyo ndio ile nafasi ya kwanza. Hii ya pili ni miujiza. Miujiza haiwezi fundishika. Kama kuna mtu atakwambia kwamba ana uwezo wa kufundisha miujiza, anakudanganya. Hakuna vile unaweza fundisha muujiza. Muujiza ni wakati ambapo uwezo wa mwanadamu unasababisha jambo linafanyika, lakini uwezo wake hauna huo uwezo wa kufanya hilo jambo. Yaani uwezo wa mwanadamu mali unafikia na lile jambo ambalo linafanyika linapita uwezo wote wa mwanadamu. Ninaposema uwezo wa mwanadamu namaanisha elimu ya mwanadamu, nguvu za mwanadamu, hekima ya mwanadamu, maarifa ya mwanadamu, mali imefikia hawezi kufanya jambo lile, lakini likafanyika kwa njia ambayo ni mzuri na inafaa na inamtukuza Mungu, basi lile jambo limefanywa na nguvu ambazo zinapita uwezo wa mwanadamu, na hiyo jambo ni muujiza kwa mwanadamu. Kwa Mungu si muujiza. Mungu hana miujiza. Mungu anaweza lolote, wakati wowote, saa yoyote, katika njia yoyote ile. Lakini yeye hana kitu kinamshangaza kwa sababu kinaitwa maajabu ama miujiza. Maajabu, miujiza na ishara, hizo vitu zote ziko katika anga ya mwanadamu. Zinapofanyika katika anga ya mwanadamu zinakuwa miujiza kwa mwanadamu, lakini kwa Mungu si miujiza. Basi jambo lile linafanyika, akaunti yako inapatikana, manager akuita akwambia umeshalipa, nashukuru. Vile nimelipaje? Anasema tumeona umekilia, na wanaonyesha makaratasi, kila kitu iko wazi. Hakuna mtu ameibiwa hela mali, wala hakuna kitu mbaya itakayokuja kwako kwamba odi, karibu nimekulipia pesa, naomba sadaka hii na hii. Hakuna kitu kama kile, mtu wa Mungu. Ni maarifa tu. Maandiko yanasema watu wangu wanapata kuangamia kwa kukosa maarifa. Sasa ni maandiko yanasema mahali pengine ya kwamba kwa imani yako ongezeni maarifa. Ni vitu ambavyo vinatakikana tu katika ulimwengu huu tuweze kujua kwamba Mungu ana njia tofauti tofauti. Niliwaambia siku moja kwamba jibu swali moja peke yake Mungu anaweza kulijibu na majibu 2000 ama 500,000 ngapi. Ana njia nyingi za kujibu swali moja. Mungu huyo mmoja. Sasa hiyo ni njia ya pili ambayo tutakufanyia kazi, na kazi ile kama uko serious na unajimudu, kuna vile nimeweka, unaweza kunipigia uniambie vile unataka. Sasa naongea na wewe nikiwa Nigeria, nikiwa Lagos, na watu wengi ambao wengine wamelipia na wengine kazi zao zinaendelea kuwekwa wazi na kufanyika ili waweze kupata miujiza na waweze kuona mabadiliko. Ile ya tatu ni wakati utataka hiyo deni lako lipotezwe. Lipotee kwa akili ya watu wana wanalijua, lipotee kwa benki, lipotee na vitabu vipotee na kila kitu kwa system ipotee. Na hakuna mtu atakuja kwako akisema una deni. Hata ukienda hapo ukisema una deni, watakuambia we are sorry, hatuna rekodi kama hiyo kwako hapa. Itapotezwa katika ufahamu wa wale watu wanatumika na ufahamu wa kompyuta. Ikiwa uko tayari kwa kazi hizo, tunazifanya. Naitwa Dr. Wilson Tayo. Kuna watu wananiita majina mbalimbali, wengine wananiita profesa, wengine wananiita Dr. Solution, mtu wa kutoa suluhisho, wengine wamepata majibu wanashukuru Mungu sana, na wengine pia wananiita mwizi, wengine wananiita mnyang'anyi, wengine wananiita mjanja, wengine wananiita kila majina ile kulingana na vile Unaniona ndio vile nitatokea kwako. Ukiniona kama mtu ambaye hana maana, nitakosa udhamana kwako. Ukiniona ni mtu mzuri wa Mungu, nitakuwa mzuri kwako kwa Mungu. Kama vile unavyoona ndivyo vile Mungu atakuinterpretia mimi kwako. Ubarikiwe mtu wa Mungu. Ukiwa uko tayari, hii ni kazi ambayo zinafanywa upande wa madeni, ni watu ambao mko tayari. Ni kazi kubwa, itagharimu sehemu kubwa, lakini nayo itakuondoa katika matatizo yote. Mungu wa uzima akubariki na akupe neema. Kumbuka kazi hii hatufanyi alafu ndio ushukuru. Kushukuru ni wewe. Kazi ukienda kufanya unalipia, kama ni kuingia gari unaingia, unalipa pesa, unasafirishwa. Wewe sema ati nifikishe, nikishafika nikishuka ndio nitalipa. Hapana. Unalipa kama umekata tiketi. Kazi hii yenye mnaniambianga kwamba nifanyie tu, mimi ni mtu mzuri, utanijua, nikishafaulu utanielewa. Hiyo vitu yote nimevisikia na hiyo vitu vyote nimefanya huko nyuma, lakini nimeelewa kwa mwanadamu ni yule yule. Kuna wale wazuri, kuna wale moja moja. Mtu wa Mungu moja aliimba akasema, wanadamu mioyoni ni wanyama, ni chui, lakini kwa uso ni malaika. Kuna mtu mwingine akasema kuna viatu na watu. Wengine wanakuwa ni viatu vya kukanyaga, wengine ni watu. Kwa hivyo mtu akikwambia utanijua, utanielewa nikishafaulu, onyesha uzuri wako hata kabla hujafaulu. Si ningojee ufaulu ndio nikuelewe. Sababu kuna watu ambao wanakuwa wazuri wanyenyekevu wakati hawana pesa, lakini pesa ikiingia ndio ile arrogance yenyewe inatokea. Ni Mungu atusaidie kwamba unakuja kwangu ukiwa tayari na kazi na ukiwa na imani kwamba huyu mtu atanisaidia. Kama unaona kwamba ni mizaha na kama si vitu vya maana, tafuta mtu wa maana, tusikosane. Tafuta mtu wa maana atakusaidia. Tafuta njia ya maana itakayokusaidia. Hii yangu niachie tu kwa wale ambao Mungu amejalia. Asante, tukutane kwa hiyo video ingine. Niko tayari. Wale mnataka, piga simu, tuma message iweze kuona la kufanya. Asante, barikiweni.